Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'da, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumetangulia kusema hapo nyuma kwamba kuna mambo hayafunguzi saumu kutokana na mlango wa kula na kunywa, na tukatoa kanuni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pamoja na hivyo ni lazima kuna tahadhari watu wazichukue. Haya mambo kusema kweli hayafunguzi. Tumetema mambo kama sindano ya dawa, spray ile ya pumu, tumetaja mambo ya kusafisha figo, tumetaja mambo ya kutoa damu, kuchangia damu na mambo mengi, lakini kuna jambo la msingi ambalo inapaswa mtu afahamu. Mambo matatu ambayo unatakiwa uyazingatie unapoambiwa kwamba hili jambo halifunguzi swaumu. Ni jambo la kwanza ni hili lifuatalo. Kwanza lazima uangalie, je, kuna ulazima wa kulifanya? Je, imewajibika wewe kulifanya hilo jambo wakati umefunga? Au inawezekana ukalifanya hata nje ya muda wa kufunga, labda usiku? Uangalie hiyo nukta. Ukikuta ni lazima ulifanye mchana, hapo weka tiki kwamba tayari hili linafanyika. Lakini ukikuta si lazima, unaweza kulifanya hata usiku, ni bora jambo hilo ukalifanya wakati ambao haujafunga. Mfano kama ni tiba inaweza kukusaidia hata kama ni usiku, fanya usiku. Si lazima utie matonye ya macho mchana mfano, au sio lazima labda utie matonye sikioni mchana. Ikionekana hata usiku unaweza kufanya, fanya. Sio lazima utoe damu mchana. Jambo la pili, pamoja na kuwajibika, je, hili jambo nikilifanya halinipelekei kufungua? Lenyewe halifunguzi. Umeambiwa ukichangia damu mfano hautafungua. Ukimkisi mke wako hautafungua. Ukifanyiwa nini ile kutiwa ganzi mwili hautafungua. Mfano mtu anataka kufanyiwa upasuaji au kutolewa jino ama nini, kuna staili ya kufanya ganzi mwilini. Lakini je, haiwezi kunipelekea mimi hii hali hii nikahitaji nile au nikadhoofika sana ikabidi nitafute kinywaji au kitu fulani ninywe? Kwa mfano katika swala la kutoa damu, kuna baadhi ya watu afya zao zilivyo, anaweza akatoa damu na akaishiwa nguvu, ikabidi apewe kama anywe soda hivi ama ale kitu fulani ili apate nguvu. Sasa kutoa damu peke yake hakumfanya afungue, lakini kulimpelekea aingie katika kufungua. Kwa hiyo ukikuta ili jambo litanipelekea, si vizuri kulifanya mchana, hata kama linawajibika na lazimika. Kama kuna namna nyingine ya kulifanya usiku, bora ulifanye. Na mwisho, angalia pia jambo hili ninalolifanya, pamoja kwamba ni lazima, sawa, pia halinipelekei kufungua nini, kufungua swaumu. Lakini je, hili jambo nisipolifanya kuna madhara gani? Manake hii inahusiana na ile pointi ya mwanzo. Lazima upime madhara. Umefahamu madhara gani yatakayopelekea mimi nisipolifanya hili jambo. Kwa hiyo kabla kuingia katika jambo ambalo halifunguzi, ni lazima ulipime hivyo. Nitawapa mfano mtu ambaye yeye anaweza kumkisi mke wake, na hii imekuja fatwa kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Amekwenda mzee mmoja akamuuliza, nini hukumu ya kumkisi mke wangu nikiwa nimefunga? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hakuna tatizo, kisi, kwa sababu kamuona yule mzee umri wake tena umeenda, kisi haimwathiri kitu, kisi haiwezi kumpelekea mambo ya shahawa na mambo mengine atakayoharibia somo. Lakini akaenda kijana na swali lile lile, nini hukumu ya kumkisi mke wangu nikiwa nimefunga? Mtume akamwambia hapana bwana, wewe haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu yule kijana bado mwili wake unataka na hivi, anaweza akakisi, lakini kisi ikapelekea kufanyeje? Kwenda kuharibu somo yake. Ndio maana Mtume swalla salam alikuwa anawakisi wakati akasema, na amlakukum, kwamba mimi naweza kujimiliki zaidi kuliko nyinyi na ni mwenye kumiliki zaidi hisia zangu kuliko nyinyi. Ama wale ambao wanaona mimi la, nikikaa na huyu mwanamke hapa nikimkisi itakuja habari zingine, itakuja kwa mtihani, asifanye. Huo ni mfano upo wazi. Kwa hiyo mtu, kuna mambo unaambiwa hayafungui na hivi, lakini jiulize kwanza, ni lazima niyafanye? Na nikiyafanya haiwezi kunipelekea kufungua? Sawa, lakini je, nisipofanya nitapata madhara gani? Haya mambo ukiyapima unaweza ukakuta solution nzuri, pengine uyafanye zako usiku au subiri Ramadhani imalizike.
Na kuna mambo mengine umeambiwa hayaharibu, lakini anatahadhari sana. Mfano, yakichukua muda mrefu, yakichukua muda mwingi ndani ya saumu, pengine mchana mzima, anakuharibia, inabidi ulipe ile siku. Mfano, mtu ambaye anafanyiwa upasuaji, sawa, akaambiwa labda aingiziwe ganzi mwilini ili asihisi maumivu. Akifanyiwa upasuaji mchana muda mchache hamna shida, lakini anaweza kufanyiwa upasuaji mchana kutwa tangu asubuhi mpaka muda wa saumu unaisha, hajaanza kufunga, yeye yupo ndani ya upasuaji labda tangu alfajiri ama usiku, ikamchukua siku nzima. Huyu akishapata nafuu, akishapona analipa, kwa sababu ile siku hakufunga. Kwa anaweza akasema upasuaji wangu nifanyieni magharibi au nifanyieni baada ya Ramadhani, kwa sababu kama utachukua masaa 12 nitakuwa sijafunga. Umefahamu? Mambo kama hayo mtu lazima ayaangalie kwa ajili ya mustakabali wa saumu yake. Mfano yani kama hayo na mengineyo, mtu ayapime, ayapime, ayapime kiasi ambacho anaweza akayaakhirisha kwa ajili ya maslahi ya saumu yake. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe na haya machache na aingize katika nyoyo zetu na tufahamishe zaidi ilmu na ilmu na ilmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.